Mchezaji wa timu ya Ivory Coast Yaya Toure, ambaye pia ni mchezaji wa timu ya Manchester City, mapema hii leo alidokeza kuwa Kenya ingali inahitaji muda zaidi ili kuweza kufikia mataifa yaliyobobea kwenye ulingo wa soka. Mwanahabari Victor Ogale na maelezo zaidi.
Mchezaji wa timu ya Ivory Coast juma lililopita aligongwa vichwa vya habari aliposhutumu shirikisho la soka bara Europa UEFA baada ya tukio la ubaguzi wa rangi dhidi yake kwenye mechi dhidi ya Manchester City na timu ya Spartak Moscow ambapo Man City ilishinda kwa mabao 2-1.
To be honest with you, I don't want to speak about that, because I already make a clear point with some of the guys who will work on that, and I hope they can go. We will go to forward and try to eradicate that thing.
Toure aidha alidokeza kuwa Kenya bado haijafikia kiwango cha mataifa yaliyobobea katika kabumbu, lakini alionekana kukiri kuwa viwango vyetu vimeinuka.
I knew a lot about the Kenyan team, because we already know the Oliech, because he was playing in French. But Victor Damana Oyama, yeah, I couldn't say that. Onyama, yeah, sorry about that. He's playing now with Santon Tommy. He's doing great.
Kwa sasa kuna mataifa matano pekee ambayo yanashiriki kwenye dimba la dunia ilhali bara Europa ina mataifa 13. Rais wa FIFA Sepp Blatter ni wa mtazamo kuwa mataifa zaidi kutoka bara Afrika na bara Asia ziongezwe, swala ambalo rais wa UEFA Michel Platini hakukubaliana nalo.
I hope the next World Cup will be see, maybe a one or two team from Africa will come to the second quarterfinal, to the second semi-final.
Yaya Toure ni mshindi mara mbili wa tuzo za mchezaji bora bara Afrika katika mwaka wa 2011 na 2012. Victor Ogale, KTN Michezo.